Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana, tutazame adhabu mbalimbali ambazo vilabu pamoja na wachezaji wamepewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kupitia matukio ya michezo mbalimbali kwenye kikao ambacho kimefanyika hivi karibuni. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 14, 2023 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 56, Simba 2 Ihefu 1. Kamati imewafungia kwa miezi 6 kuingia viwanjani kwenye michezo ya michuano yote ya TFF. Mashabiki wanne walionekana kupitia video kwenye mitandao ya kijamii wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevaa jezi ya klabu ya Yanga katika mchezo tajwa hapo juu. Mashabiki hao ni Hassan Hatib, Hamza Dafa, Patrick Shelukindo na Shaban Anga. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana viwanjani ili kudumisha upendo na umoja michezoni. Mechi namba 45, Simba 1 Yanga 5. Mechi ya watani wa jadi hii. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5, 2023. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 4, hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga Ligi Kuu ya NBC. Baada ya kufunga bao pekee la klabu ya Simba katika mchezo huo, mchezaji Kibu Dennis alitenda kosa la kwenda kushangilia mbele ya jukwaa la mashabiki wa Yanga na kuonesha ishara ya kuwafunga mdomo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Kibu Dennis kwa mujibu wa kanuni ya 17 kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Enoki Nonga Baka Varane wa klabu ya Simba kwa kosa la kwenda kushangilia bao mbele ya maofisa wa benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Musa Ndao ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maofisa wa benchi la ufundi la klabu ya Simba wakati mchezo ukiendelea, pamoja na mchezaji Henock Inonga wakati wa mapumziko. Kocha huyo alianza kutoa lugha ya matusi baada ya mchezaji Henock Inonga kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Djigui Diarra wa klabu ya Yanga kwa kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Simba baada ya timu yake kufunga moja mabao yake katika mchezo tajwa hapo juu. Mechi namba 56, KMC 1 Dodoma Jiji 2. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu. KMC walifika uwanjani saa 8 na dakika 54 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana kinyume na matakwa ya kanuni. Mechi namba 69, Mashujaa 1 Singida Fountain Gate 3. Mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Singida Fountain Gate Ramazan Swanzilimo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia katika eneo la kifundi la mchezo tajwa hapo juu kinyume na masharti ya kanuni. Mechi namba 71, Coastal Union 0 Yanga 1. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajib wa klabu ya Coastal Union katika mchezo tajwa hapo juu. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 Kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki za matangazo ya runinga. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu, Emmanuel Mwandembwa amefungiwa kwa miezi 6 kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababisha ashindwe kumudu mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi ya manjano aliyoonyeshwa mchezaji Semfuko Charles wa Coastal Union jezi namba 37 baada ya kujiridhisha kuwa mchezaji huyo hakustahili adhabu hiyo. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 12 ya ligi kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Haya ni baadhi tu ya maamuzi ambayo bodi ya ligi kuu Tanzania bara imekuja nayo baada ya kupitia michezo mbalimbali ambayo imekwisha. Ni adhabu ambazo zimetolewa kwa wachezaji pamoja na vilabu kutokana na kile ambacho kimetokea. Hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe. Lakini pia kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye ligi nyingine nje hii ya ligi kuu, ambako First League pamoja na Championship, kote huko kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yametokea, na moja ya matukio ambayo ni ya kusikitisha kweli kweli ni kuhusiana na klabu ya Lipuli ambayo kwa mujibu wa ripoti hii ya TFF wanasema klabu ya Lipuli imetenda kosa la kushindwa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu, jambo lililosababisha mchezo huo usifanyike. Kwa kosa hilo, Lipuli imetozwa faini ya shilingi milioni 3 na kupolwa alama 15 katika msimamo wa ligi, na klabu ya Dar City imepewa ushindi wa alama 3 na mabao 3 katika mchezo tajwa hapo juu. Klabu ya Lipuli hii sio mara ya kwanza. Kwenye ripoti iliyopita tayari walipokwa alama 15. Ukijumlisha na hili wamepokwa jumla ya alama 30. Na kuna taarifa kuwa pengine klabu hiyo itaandika barua rasmi ya kujitoa kwenye mashindano hayo ya First League kutokana na wachezaji wake kutokuwa na leseni. Lakini ukumbuke kulikuwa na mchakato wa Lipuli na Ruvu Shooting kubadilishwa majina na hapo ndipo shida ilipoanzia. Bado hakuna taarifa kamili, lakini toka ligi imeanza klabu hii haijacheza mchezo wowote ule kwenye michuano hiyo ya First League. Ni sehemu pia ya matukio mengine kwenye ligi nyingine. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili.